Karibu sana shemeji.
Ah, asante, nimesha karibia.
Karibu sana.
Mambo anasemaje hapo?
Eko sawa. Ah, umenikutakuta mazingira kama haya, huko ndio unapenda kukaa huko. Unaona mazingira iko fresh.
Ya, naona navuta hewa bora.
Ya, ndio kabisa. Karibu sana.
Asante, nimesha karibia. Sasa shemeji, nimekuja hapa kupatia ripoti ya mwipo wako Jeni.
Mipo wangu Jeni.
Yes. Walikuwa shule. Walikuwa shule huko. Nikamwona anakuja. Ye kukuja kumbe yuko na mwanaume. Huyo mwanaume ni muuni, muuni kabisa. Yaani unafaa kuona nywele zake ni muuni. Tena huyo mwanaume ni masigara kwenda mbele. Nikamuuliza Jani, huyu ni nani? Eti ni rafiki yangu. Wapi na wapi mwanaume na mwanamke kwa marafiki? Akasema eti ni mambo ya kawaida. Hasa kitu kibaya, huyo mwanaume kuja kupuliza kwenye nyumba yangu masigara. Si pendi, nilikuwa sipendi kabisa. Hasa kingine, ilipita siku mbili. Siku mbili nikastukia hawa wapelelezi. Kumbe huyo mtoto alikuwa ameshaenda kustaki shuleni, eti niko na watesa. Nikakuta huyo mpelelezi amekuja, amefika, tunakuja kukagua nyumba. Eti unatesa watoto. Ha? Natesa watoto? Wakaenda chumbani kwake, wakakagua. Kwenda kwenye friji, wakakagua kila kitu. Asa nikaona acha niende kwa mjomba wake, niende kuomba ushauri. Na ndio maana nimekuja. Unaweza kuniambiaje shemeji?
Kwanza nikupe pole.
Asante.
Na cha pili nimeshukuru kwa kutambua mimi kama ni mjomba wa Jeni unanipatia thamani yangu. Na hiyo pia imeshakuwa tatizo. Kwa sababu niseme hapa Marekani. Watoto au wa kike au wa kiume akiwa na miaka 13 mpaka 17 wana matatizo mengi sana. Wanasumbua wazazi sana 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 sana. Huko shuleni huko utakuta mara barua, mara nimefanya hivi, mambo kama hayo hayo. Kwa hiyo mimi nikupe tena pole na tena narudilia, ukiona mtoto wako amefikisha miaka 20, 21, amekuwa salama kabisa, wa kike au wa kiume, nenda kanisani ukatoe ushuhuda, ukamshukuru Mungu. Sasa kuna matatizo mengi sana, na hii imeshakuwa tatizo kwa mtoto. Na ule mtoto ule mama yake ateseka naye sana tena sana, wewe ndio umemleta huko. Kwa nini ashindwe na shule? Kwa nini ashindwe na shule? Hataki kuona hata school bus. Na kitu kingine nataka kusema, kipindi alifika na rafiki yake huyu anavuta sigara, ulimwona na yeye anavuta sigara?
Nilimuona kila kitu, na tena ndio yeye ndio mwenyewe aliwasha. Yeye mwenyewe aliwasha.
Na kitu kingine, kipindi unapomwambia nenda shule, anasemaje?
Yaani hataki kusikia vya shule, hataki kusikia kabisa.
Hiyo ni hatari. Hiyo ni pole sana kwa wazazi, watoto. Tena mtoto wa kike. Sasa shemeji, mimi kama mjomba mtu wa Jeni, nataka tutoke hapa nende nikamfokee.
Yaani jambo la mzuri sana.
Twende mimi nikamfokee.
Okay, twende.
Twende.
Yaani dunia inaisha. Dunia inafika mwisho. Maana kama hivi gisi nimesikia ndio gisi mtoto wa dada anavyoifanya. Ama kweli sina mwipwa. Sina mwipwa. Na natakiwa niongee naye tu. Anko! Anko! Hivi yuko wapi? Kwani asikia yupo chumbani kwake? Anko! Mimi niko nakuita unakaa kimya, upendi hata kuitika. Kaa hapo chini hapo, nataka tuzungumze kidogo. Mbona kisi unavaa? Mtu mzima. Unavaa nini? Kaa chini mjomba. Anko.
Nafikiri kwamba nimekuita kufuatana na taarifa ambayo nimezisikia na zimenifanya nikuite ili tuzungumze kidogo mimi na wewe. Maana ninajua wewe ni mtoto wa dada yangu, dada hayupo, mimi ndio nimekukuza mpaka umefikia kuwa hivyo gisi ulivyo. Ni malezi ambayo mimi ninayokupa kama mjomba. Tambua wahenga walisema mjomba ni mama, maana mama hayupo, mimi ndio nimebaki kama mama yako. Na hizi taarifa ambazo niko nazisikia mara kwa mara, sio leo tu wala jana, hapana. Lakini nashangaa sana kama itakuwa kweli, nitaumia sana. Na kabla sijakuambia ni tayari nimeshaumia, maana ni kitu ambacho mwenyewe nishaanza kuona. Maana mwenendo wako hapa nyumbani siuelewi mjomba. Mpaka sasa hivi nafikia nafasi unaanza kuvuta sigara, unaenda shuleni, unafanya vituko vya ajabu shuleni. Watoto wa watu unawakatisha shule, mnatoka unawatorosha, mnaenda huko mnavuta bangi. Mjomba, kwa nini unafanya vitu kama hivi mjomba?
Mjomba, mbona zingua?
Mimi sijazingua.
Naona zingua. Unajua yaani unanichekesha kwanza yani. Unajua nyie mjomba mnaomba kizamani zamani. Yaani mambo yenu ya kale yale. Unajua siku hizi sisi yani ni mambo ya swagger boys. Unajua swagger boys kwanza? Ni mambo ya swagger boys. Achana masomo. Masomo ni mambo ya kizamani. Sasa hivi sisi ni mambo ya kupari tu yani. Kila sherehe si tupo nini. Kila siku ni birthday party nini, you know? Yo bro.
Mjomba, sikia nikwambie mtoto wa dada.
Bro, this nigga be tripping, man. Unazingua.
Ujana ni maji ya moto.
Maji ya moto ya nini?
Nisikilize kwanza mtoto wa dada, ujana ni maji ya moto.
Unazingua bro, unazingua big time, unazingua yani.
Usifikiri kwamba unayoyafanya wewe eti wewe ndio umeanza kuyafanya. No, sio hivyo.
Angalia mjomba, wewe ulichezea ujana wako, ni ujana wako, ulichezea ujana wako, ni ujana wetu. Angalia mambo haya. Soma hii. Bling bling. Ah, bro. You nigga be tripping, man.
Ngoja nikwambie kitu.
Ah, utaniambia nini wewe?
Ngoja subiri kidogo.
Utaniambia nini?
Nataka niseme hivi. Nataka nikwambie hivi.
Ah. Subira kwanza, subira, subira, tulia kwanza, naona pigiwa simu hapo na
Masomo achana kwanza na mimi niko na kuelekeza tu ya maana ya masomo, unakuja kuniambia nisubiri simu.
Unaambia kitu wewe. Unaambia kitu, unaambia nini? Yaani maisha yangu bro.
Unaona mwana wa dada vile watu. Unasikia mtoto wa dada? Mimi niko na kuelekeza wewe jinsi ya kuishi. Mambo ya masomo. Masomo yana faida zake. Kama mimi mjomba wako niko mjomba wako.
Unaambia kitu, unaambia kitu wewe, unaambia kitu yani.
Sikwambie kitu kipindi mimi nakuelekeza vitu vya shule.
Unaambia kitu wewe.
Je? Si hatari, una mtoto wa dada. Ino mshika wa sudaka ine hii na chumbo. Na wacha msabe wae ngo wasola na abo. Mwana nimo ocha unimo elewesha ke bikisi ishi na batu. Maonde mawanga yo osaidia maisha. Shibulema. Kito o mazingira mabi no bechu bope. Hapana hali ya bino. Ah. Sikio takabibi.
Sawa. Anko, kama mimi nimefika hapa kwa sababu na ripoti ambayo nimpatia baba yako mzazi. Baba yako anifuata nyumbani kwangu akanambia kwamba wewe haupendi shule. Haupendi kwenda shule, na tena umeshawahi kuleta rafiki yako ambaye anavuta sigara nyumbani kwenu. Na pia anakushakia na wewe unavuta sigara na ameshawahi kukuona. Sasa kwa nini unashindwa na shule?
Uncle Mia na wewe na baba mnanichukia tu. Sisi nimeshinda na shule. Ni sitaki tu kusoma.
Labda mimi sijakusikia vizuri. Wewe unasema mimi na baba yako tunakuchukia, na pia haushindwe na shule, tena unasema haupende kwenda shule. Haushindwe na shule, haupende kwenda shule. Yaani mimi sijakuelewa. Sikiza nikwambie. Unajua huku tunaishi ni Marekani. Sawa? Mimi hivi natamani nikuwe na umri kama wako niende shule. Sasa wewe unachezea shule. Kwa nini uchezee shule? Na kitu kingine sikuwa nataka kusema neno kama hili. Sawa? Mimi mama yako kipindi iko ujauzito wako, yani wewe ulikuwa tumboni, Wanipigia simu niko shuleni mimi. Wai dada yako 1 2 3. Nilienda kumgomboa mama yako ambaye ni dada yangu mimi. Sasa leo unaniambia we mtoto mchanga, sasa mimi nakuchukia. Mimi njomba yako nakuchukia, mimi na baba yako. Mbona watoto huko? Kwa nini? Kwa nini nyinyi watoto ukiwa na miaka 13 mpaka 17 mbona mko na vitu kama hivyo? Alafu mimi naongea wewe unaondoka. Kwa kweli huyu shemeji ana matatizo kabisa. Huyu mtoto. Kisha mtoto wa kike miaka michache. Mungu akuone.
Nachukia masomo. Alafu masomo kila siku, masomo, masomo kila siku shule. Kwani shule itanipeleka wapi? Wengine walikuwa naenda shule lakini mwisho wa siku wanakutumika tu kwa makampani. Alafu pesa zenyewe habana. Masomo, masomo, masomo. Sasa simu yangu iko wapi? Oh. Subiri kwanza. Okay. Hii inatosha. Bora. Yaani bora kufa kuliko kwenda kwa masomo. Nitakunywa hii sumu nikufe tuone atafanya nini. Haya, inatosha.
Ah! Moto. Hiyo nini hiyo?
Kwani wewe unaona nini?
Hiyo nini yenye unatumia hapo?
Kwani wewe unaona nini? Sumu.
Unaitikaje?
Ni sumu. Nishakuitika. Haya.
Ni sumu unataka kufanya nini? Unajua maana ya sumu?
Yo. Si utulie, kwani watu wanafanya kazi na sumu?
Mtoto wangu.
Si ni kunywa?
Kwa sababu nakwambia ambia uende shuleni ndio maana unataka kujiua.
Yes, ndio.
Wewe mtoto.
Sitaki kwenda shule.
Wewe. Wewe. Hebu leta hiyo maji hapa.
Kwa nini?
Leta hiyo sumu hapa.
Kwa nini?
Wewe kumbe mtoto una akili, unataka kujua kwa sababu nakwambia ambia uende shuleni.
Unajua sometimes naoga nafikiria niolewa lakini
Ungeolewa, wewe unajua kuolewa wewe. Uolewe. Wewe uolewe wewe mtoto. Hebu acha kuna hiyo. Acha kuna hiyo sasa hivi. Acha. Oh, wewe mtoto unaoza nini? Acha, acha, acha. Sitaki. Sitaki, acha.
Kwani si utakunywa?
Wewe. Tulia. Kaa kimya. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kiti hicho shemeji.
Asante sana. Habari za hapa?
Ah, ni mzuri, ila si mzuri sana. Mambo anasemaje kwanza kuna familia?
Ah, iko sawa kabisa, lakini baridi ni nyingi sana.
Ah, baridi kali.
Tena mvua imenyesha sana leo. Tunaona tuko na makoti.
Mimi sijatoka huko nje kumenyesha.
Ah, ndo maana. Yaani mvua ni hatari tena baridi sijui ni nini.
Oh.
Ulinipigia simu nimefika kwa sababu ni wewe shemeji, na hali ya hewa sio mzuri, lakini nimefika kwa sababu ni wewe.
Kwanza nitoe shukurani kwa kunitikia wito.
Okay.
Kitu ambacho nimekutia hapa shemeji ni kitu cha kushangaza sana. Mpo wako kidogo ajiue na sumu. Kwa bahati nzuri, kwa bahati
Subiri kwanza. Ila msamaha.
ya okay. Kwa shida.
Niko na wapo wawili ambao naishi nao hapa. Mipo wangu yupi? Mwanaume mwanamke?
Yule mtoto tundu mwanamke.
Mwavita.
Yeah.
Mwavita huyu huyu.
Yeah.
Twende, twende na basi.
Kwa bahati nzuri nilifaa niko pita nikasikia acha nikune sumu. Haya. Si ndio nikawahi kuingia chumbani kwake, nikamkuta ameshakuwa hivi, nikawahi kumnyang'anya. Alikuwa na kisu kule chumbani.
Ai!
Kisu kabisa na sumu iko mkikombe.
Yaani alikuwa anataka ajue na sumu ama na kisu.
Vyote.
Sasa huyu mtoto ni nini? Yaani tatizo ni chanzo mpaka yajue ni nini.
Kama ni sababu yeye namwambia aende shuleni, sijui.
Yaani anataka ajue sababu unamwambia ende shule, ajue kama shule ndo tegemeo lake kabisa, ndo msingi wa maisha.
Sijui.
Angekuwa hata kama aishakuwa mkubwa, angeolewa basi, kwa sababu watoto kama wale wanaleta matatizo sana hapa.
Na hiyo ndio imeonekana mimi nawatesa watoto kwa sababu ya kuambia waende shule.
Na nakumbuka kipindi fulani, si unajua kile kipindi ambayo ulikuwa tena matatizo, ukaenda kwangu ukaniambia.
Ya, nakumbuka.
Nilikuja nikamuona, nikamwambia kipindi mimi nilikuwa naongea tu, yakatoka kaenda. Nikaona ule mtoto yuko na kiburi. Ule mtoto yuko na kiburi. Na tena ukumbuke kuna kiburi aina mbili. Kuna kiburi ambayo inakaa kwenye nywele na ile ambayo inakaa kwenye mifupa kabisa. Sasa ile kiburi ule mtoto inakaa kwenye mifupa. Ule mtoto hana akili vizuri. Akili yake iko vizuri kabisa. Nataka ajue sababu nenda shule, nenda shule, nenda shule.
Hiyo tu, hakuna kingine.
Kuna pepo huko kabisa. Kwanza pole kwanza shemeji, na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa watoto hapa, kama jinsi nakuwa nakwambia kila mara.
Ya, nimesha poa.
Na vile vile
Ha? Wewe mtoto,
Jambo.
unafanya nini huko chumbani?
So mimi niliamka lakini sikujisikia kwenda kwa masomo.
Wewe si umeniaga tu unaenda shuleni? Na nini nini? Ah!
Nitapima.
Wewe una akili wewe? Tosha, tosha vyako. Wewe mtoto una akili? Hiyo nini?
Kwa nini niko na yangu?
Ndio maana unachanganyikiwa wewe mtoto. Umeniaga tu unaenda shuleni, kumbe unakuja kunywa yako bangi hapa.
Oya, sikia, akili yangu iko vizuri, okay?
Wewe unanitania? Unanitania? Mimi ni nani? Mimi ni nani yako?
Kwani unajiona ni nani?
Wewe mtoto. Wewe mtoto. Hiyo bangi
Utapima?
Nakuulizia hii nini?
Wewe ulisema ni bangi, na wewe mwenyewe unaona ni bangi.
Wewe tunataniana, tunataniana. Nitakufukuza hapa kwangu, ndio utajua kwenye utaenda huko.
Ah, kama umemaliza kurampara rampara toka.
Wewe unanitania? Hao watoto vipi hao? Hizo bangi zenu kwanza, wewe na kaka yako wote nitawafukuza hapa nyumbani kwangu. Ndio mtakwenda kunistaki huko, tuone kama atakuja kunishika.
Mimi nipigia makelele kichwa kinauma.
Kumbe hamna akili, hamna akili. Unakwenda kule, baba anaenda shuleni, shuleni, shuleni. Pumbavu. Kumbe uendi shuleni unakuja kukaa huko nyumba. Kukula kula vyako vitu vya kijinga tu. Pumbavu. Sha. Mbona? Hebu subiri. Nakupa siku hizi, siku mbili. Ya mara tatu nakuja kufukuza hapa nyumbani kwangu. Ndio utajua kwenda kunistaki huko. Pumbavu wewe. Natoka. Subiri hapo.
Isha.
Habari yako?
Mzuri.
Nakuona hapo umefika. Kuna kipimo fulani tunahitaji kuchukua na sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Tayari? Haya, ungechukua kwanza toe hiyo. Tunaanza kupima tuone kwanza mzunguko wa damu jinsi unavyoenda. Maisha yako. Sasa napochukua utaweka kama utaweka mkono hivi. Okay.
Okay. Tumekwisha kupata nani kipimo hichi, tunahitaji kuona kama tuone pia tuangalie hapa. Taji pia hata kupima tena ni cheki vizuri, kwa maana ninaona hapa bado mambo haijaenda sio kidogo. Tunarudia tena kidogo. Yeah. Naona mambo imekwisha. Tutahitaji kama umekuja na mtu umlete ili tupate kuwapa majibu yake.
Sawa.
Asante sana. Karibu.
Asante sana, asante sana dokta.
Yeah, nashukuru sana kukuona leo. Sijui mnaendeleaje?
Mimi niko sawa, niko sawa.
Yeah, unaongea nami Dr. EYEK. Yeah, nafikiri umefika siku ya leo kwa sababu ya kupokea majibu ya Mwavita.
Ndiyo.
Yes. Mwavita alikuwa hapa wiki iliyopita, tukafanya vipimo na tulivyoona tuna vipimo vimeenda sawa. Kwa tatizo ile mliofikiria labda unaweza akawa na tatizo yoyote ya akili, lakini iko smart. Smart, naongea vizuri, na tukajaribu kuona labda hata na tatizo ya mzunguko wa damu au pressure, ilionyesha iko sawa. Vipimo kabisa vilikuwa sawa, amepima vizuri tu na hakuna tatizo. Sijui mlikuwa mnahisia nini zaidi?
Sawa. Kwanza nimeshukuru kujua jina lako dokta, na pia na mimi nataka nikwambie la kwangu. Yeah. Mimi naitwa Butros.
Butros?
Ndiyo. Mimi nimekuja hapa kama mjomba, ule ni mpo wangu, mjomba mtu. Babake mzazi angefika hapa lakini amebana. Lakini matatizo yule mtoto alikuja kwangu kuja kuniambia. Tukafanya mpango tumpeleke kwanza akachunguzwe kwanza afya, akili, mwili nini, labda ana matatizo.
Okay. Yeah.
Tatizo ni kwamba mtoto anashindwa kwenda shuleni, akiongea na mzazi amuelewi kama ule mtoto ni mzazi, anamjibu vibaya, anavuta sigara, marafiki wa bangi ndio anafika wao nyumbani. Sasa hilo jambo imetushtua sana, na ndio maana tumepanga mpango tumlete kwanza hospitali apimwe. Na wewe umeleta majibu, yupo sawa. Sasa mpaka hivi nimeshangaa. Hata baba yake nikimwambia majibu atashangaa. Sasa kwa nini yule mtoto anashindwa kwenda shuleni? Kwa nini? Hataki kuona hata school bus. Kwa nini?
Mliweza kuongea na yule director au principal wa masomo?
Bado hatujaongea naye, lakini najua Hiyo haijafikia, wala siwezi nikasema, najua hatujaongea naye.
Ingekuwa heri muone yule principal masomo au mwalimu wake, anaweza akawa na majibu mengine, anaweza akasaidia kulingana na hali, labda shuleni kuna jambo fulani linapita, na anaweza akawapa msaada zaidi, kwa maana kushindwa na shule linaweza ikategemeana na kule shuleni, na inaweza ikategemeana pia na hapo nyumbani, malezi yenu. Sijui kuna shida gani, labda kuna jambo anahitaji amjamtimizia, na hilo natakiwa mlifanyie kazi. Nendeni mkaone principal masomo na mwalimu aweze kuambia moja mbili tatu kulingana na ile hali yake ya darasani, na muifanyie kazi.
Sawa, mimi nimekusikia, tutafanya mpango kwa mpango au hatua kwa hatua, kwa sababu unaona watoto kama wamejivuruga sana tena sana, na wale ni mtoto mchanga sana, ingetakiwa ende shule. Na kitu kingine watoto wajue hivi, ajuaye uchungu wa mzazi ni mwana.
Yeah.
Yeah, lakini watoto hawajui hivi. Kwa hiyo dokta, mimi nimeshukuru kwa majibu yako, lakini
Kwa hiyo mwana ndo anasikia uchungu,
yeah, wa mzazi.
yeye huwaga anazaa mzazi wake.
Hiyo ni neno ambao Waswahili walisema. Kwa hiyo dokta afanya nitafute mzazi wake, nitamwambia kwa sababu apate hiyo majibu.
Haya, nafikiri mambo yote ndo hayo, hayo ndio majibu sahihi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Imenishangaza sana. Ndiyo. Sawa dokta.
Mweke chini, na tungetamani ikiwezekana, kama hali hiyo itaendelea, njoni ili tufikie kupima vipimo vingine zaidi.
Sawa, tutafanya hivyo.
Asante. Yeah.
Nashukuru sana dokta. Twende kuongea na mtoto.
Asante.
Asante sana.
Haina shida bwana.
Okay.
Siku njema.
Okay.
Karibu sana, karibu sana shemeji.
Asante sana Shima, nimeshakaribia. Asante sana.
Ya, sijui mnasemaje huko nyumbani.
Ah, si tuko sawa, tunashukuru Mungu tuko sawa kabisa.
Wazima wote.
Wazima kabisa.
Usichoke. Usichoke kuita kwangu. Mimi kila siku, hiyo ni kawaida. Usichoke kabisa.
Sawa, kuna shida.
Unajua tatizo nimekutia hapa.
Sijui. Niambia kuya tu. Sijui.
Watoto walikuja kunyang'anywa hapa na serikali.
Hapa nyumbani.
Hapa nyumbani hivi. Wamekwenda kunistaki huko shuleni eti hivi na hivi, niko na watesa hapa nyumbani. Na ninajua tatizo. Tatizo ni ile neno kupelekana shule.
Yaani chanzo cha watoto kuchukuliwa na serikali, nenda shule tu. Mimi nakumbuka kipindi tulipanga mpango twende hospitali, mtoto akachunguzwe kwanza afya ya akili.
Yeah.
Wewe ukasema utakuwa na ingine appointment ambayo utaenda, mimi ndo nilienda kule na nilibakia reception. Baada ya hapo mtoto akaambiwa aseme akuje baada ya wiki, akuje na mzazi, akuje kupata majibu. Mimi nikaenda kama mjomba, daktari kanambia aseme wamepima, wamekuta kila kitu kiko fresh. Sasa tatizo najiuliza ilikuwa ni nini mpaka mtoto uliniambia anakunywa sijui kama mabangi, kuvutavuta vitu vya ovyo ovyo, anataka kujiua, vitu kama hivyo. Tatizo ni shule, shule ndi shule tu.
Hiyo neno shule tu. Kumlazimisha aende shuleni.
Hawa amerogwa.
Ndo sijui. Ndo sijui kabisa.
Sasa shemeji, mimi nashangaa sana. Sijawahi kufika hapa kwako niambie mwa habari yako ni, yani ni furahi. Yaani ni habari aseme watoto wamefanya hivi. Mtoto amefanya hivi. Huyu huyu Mwavita mtoto wa kike tu.
Hakuna mwingine, ni huyo huyo, huyo huyo Mwavita kabisa.
Sasa watoto ni nini? Mzazi anakuelekeza uende shuleni, unakataa. Nenda shuleni, unakataa. Mpaka unataka kujiua. Leo sasa unaenda kuishi, auone mama yako, auone baba yako, hakuna mjomba kama mimi, unaenda kuishi peke yako. Unajua wanakula nini, wanafanya nini huko?
Yote sijui. Kama natumia nini sijui.
Ni hatari.
Sijui kabisa.
Yaani huko ukishindwa na malezi ya mtoto, mtoto ni kila kitu. Unaweza wewe uko na sababu, unamwambia nende shuleni, mtoto anakataa, anakuambia mimi nataka kuolewa, nataka kujiua, vitu kama hivyo.
Sasa leo amenyang'anyiwa na serikali. Sasa na huko na sababu hakuna mzazi anaweza kupenda kabisa mtoto wake aende na mambo ambayo ya dunia, kuvuta sigara nini, lakini wewe unamwelekeza vizuri. Sasa serikali kwa nini imechukua watoto?
Si ndio sheria yenu ya huku Marekani, ukipiga mtoto ni makosa au ukimfokea ni makosa. Si ndio haki yenu yenyewe imepata huku Marekani?
Shemeji, pole sana. Mimi nitajaribu kuongea na dada apate hiyo habari. Mimi nimeenda nasikitika sana.
Ya okay, nimeshapoa.
Asante sana. Ubaki salama shemeji.
Ya okay.
Na pole sana.
Uende salama.
Usikuwe na mawazo.
Okay. Hakuna shida shemeji.
Asante.
Asante sana.
Okay.
Hii ni hatari hatari kabisa. Hawa watoto waende huko. Hiyo serikali ete serikali, mtu akiambiliwa ende shuleni hivi na hivi kuna kosa. Kuna kosa gani huko? Hii serikali ya huko ndio maana kueleweka ieleweki kabisa.